Pita nyuma, msiogope, shikilia nisije nikawaacha. Msiogope. Hebudu Hebudu Nyaruencha Wanajera. Hebudu Hebudu Nyaruencha. Hebudu Hebudu Nyaruencha, unatoa mikosi. Hebudu Wanajera. Hebudu Nyaruencha. Mnasema anaitwa nani?
Kisura.
Ha, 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 ha. Kisura kwangu ni mtoto mdogo sana, nitamwadhibu mbele yenu, nimshughulikie. Ngoja nimwite Kisura. Kisura, waache watu wawe huru katika nyumba yao. Kisura, toka! Mimi ni mganga Nyaruwango. Katika mizimu ya mababu na mababu, mimi ndiye nimelisiwa mikoba. Mimi ni mganga Nyaruwengo, mababu na mababu wameniandaa mimi. Kisura! Mmemwona amekuja mwenyewe, na leo nitakutoa katika hii nyumba, nitakushughulikia. Umenipiga? Nimekuita kiustaarabu, sasa naona unataka kunipanda kichwani. Ngoja nikuonyeshe. Toba, nani afe?
Samehe Kisura.
Mmeamua kwenda kwa mganga eh? Niliwaambia nini? Nauliza niliwaambia nini? Nenda rudi toka ndani. Ndani.
Mzee! Mzee Nyaruengo! Mzee! Nyaruengo! Mzee, ndo staili gani hiyo sasa?
Nimetoka katika mapigano makali sana.
Bwana ujaji gani? Sasa unaona ujaji hivyo si wewe si wanga ndo watembea vitu kama hivyo baba.
Hii ni mijio yetu sisi makomando.
Ah. Sasa mzee tuache kwanza mimi mzee, bwana mzee mimi kule amenishinda lakini.
Ulipata masharti yote?
Mimi kile ulichonielekeza nilifanya, kila ile dawa nimechukua, nimetia kwenye maji, nimeweka kwenye kopo, kile ulichonielekeza mimi nilifanya mzee wangu, lakini yule piskali wa mle ndani yule sijui mzee, ana baraa zito jue yule.
Ulichanganya na mafuta mamposa?
Kosa tena vipi mzee wangu? Twende ukanisaidie mzee.
Tatizo akili zako zipo sawa sawa, kwa maana nywele zako zimejiviliga hizi.
Twende mimi na wewe. Mzee masuala ya nywele hizi. Toka nisaidie basi.
Tatizo umekosea masharti.
Sasa masharti gani wakati mimi kila kitu nimefanya hivyo nielekeza lakini mzee.
Umekuja na hili dura. Gari kubwa mno linaleta shoti hili.
Yaani vipi sasa? Vipi tendo kama tumezuia? Twende basi ukanisaidie mzee.
Siendi mwanangu, siendi. Nyumba inanuka nongo ile, inanuka tsunami ile. Umekuja na manserula.
Sasa mzee yule vipi wakati kazi yenyewe haijafanyika mzee bado?
Ndo siendi mwanangu, siendi. Wa nini wewe? Na Kichura mama, Kichura, unajua tena mimi na wewe hatuna ugomvi Kichura. Kichura.
Wewe laki.
Oya.
Ndugu yangu. Yaani niliambiwa kuwa wewe nikajua kuona magorofa.
Ah. Vipi?
Wewe leo nikuta huko mwanangu. Acha tu.
Umekuta nini?
Unakumbuka siku tumekutana iko mimi wewe na Achi tunakuita unakumbuka?
Ah, nakumbuka hiyo siku.
Yale nikuta huko. Tamaa za pesa zimeniponza. Mimi nikaenda kwa Kweja moja kwa moja siku ya pili yake kuna kudai pesa yangu. Naingia mle ndani. Pale mtoni unapojua vizuri pale.
Napajua sikibopa hapo.
Kibopa ndio tuposhaga pikipiki pale. Za kijiweni pale napaona eti ndani kwa Kweja.
Ila mwanangu wewe si nilioelekeza pale mwanangu.
Yule mtoto yule mwanga. Amini. Kilichofanyika sasa. Mimi wangu kama nifanyaje? Niondoke. Nimeondoka sijakubaliana matokeo, nikajua huyu mtoto atakuwa mwanga. Moja kwa moja nikaenda kwa mganga kule Bomba Mbili stand kule bondeni bondeni. Nimeenda kwa mganga. Nimefika mganga nimemwelezea shida zangu, kalegea maji kwenye kopo. Kaniambia ukienda pale hautapata na madhara yoyote. Mimi kweli baba kweli fika kuna maji usoni, kujiona mwenyewe sijui Govinda na Schwarzenegger. Baba kitu mule ndani kimetoka kama kimbunga, kimenirusha nje.
Eh bwana eh.
Ya kwanza sikukata tamaa.
Eh.
Nimenawa tena, kimenirusha. Ile ya mwisho tunaenda kukutana naye mtu amenitokea face to face. Yaani mule ndani kuna kadada fulani hivi, sijui kajini, kachawi mimi sielewi. Nimekutana naye mara ya pili na leo hii. Baba mimi yangu ni kama niondoke, kama pesa niache tu. Yaani kama masuala ya pesa mimi niache.
Ila mwanangu nilishakuelezea tangu kitambo mwanangu. Nilishakwambia wewe kule kuna mauzauza mapicha picha. Wewe mkaniambia nimevuta bangi mwanangu. Naona
Sasa Kweja atakuwa yuko wapi? Hicho tu ndio kinaumiza mimi akili. Au Kweja ndio yule anakuja anatufanyia fanyia vurugu mule ndani anajibadilisha badilisha. Sasa Kweja atakuwa yuko wapi? Hilo mimi sijui.
Mimi nakwambia yule atakuwa soko.
Kaka, mimi hapa sina amani. Naomba ninyoshe hivi nende zangu nyumbani.
Hapo haina noma, mimi mwenyewe naingia zangu kijiwe.
Na bado
Oya, nini kinaendelea kwani? Oya, naongea na wewe. Mama wangu si nikazi ya mimacho hiyo. Si nikutie makofi. Oya.
unataka kujua? Subiri ifike zamu yako.
Nitakutia lingumi oya wewe. Eh bwana, kayani.
Mke wangu, hii hali mimi nimeshachoka. Yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka kukimbizana kila siku. Eh? Nakosa hata muda wa kutafuta hela.
Wewe unataka kufanya nini Kweja?
Mimi nimeamua nitoke nje.
Ha?
Mimi natoka.
Kweja, unataka tena kurudia makosa? Wewe unakumbuka nini kimetokea pale nje na yule mganga?
Sawa, ila sasa mke wangu, hii hali ya kukaa ndani mpaka lini?
Tutakaa ndani kila siku mpaka lini? Tunakosa hata muda wa kutafuta pesa mke wangu. Tutaishi vipi?
Unajua bwana Uno, naona kama kawaida unaliwasha.
Lazima tuliwashe, lazima lisonge, si unajua hapa fangasi lazima afe, mzigo ufike.
Lakini bwana Uno, unajua kwenye maisha haya mimi nimesoma kivyangu na wewe umesoma kivyako. Lakini kwa elimu yangu mimi ninachojua mimi, tumefundishwa vitu vingi sana kwa binadamu muhimu. Tuliambiwa kila ndizi ni muhimu kwenye mwili wa binadamu kwa sababu ukisha kula chakula kila ndizi zinamung'unywa nini? Chakula tumboni. Sijui unaelewa vizuri? Tukaambiwa tukia mapapai pia, mapapai yanasafisha kibofu cha mkojo. Sijui unaelewa vizuri? Na hata pia kila maparachichi yanaongeza vitamini mwilini. Lakini wewe mzee mwenzangu, mimi nataka uniambie bwana, kwa upande wako wewe, labda shule yangu mimi nisoma mimi na shule yako wewe tofauti. Labda mzee mwenzangu nataka uniambie ukweli. Hivi hiyo bangi inaongeza nini?
Wewe umesoma shule gani kwanza?
Mimi Hamisi msema dei.
Summer Day. Sasa mimi boss sijasoma Summer Day F kama F.
Sasa wewe mwenzangu msoma wapi?
Mimi nimesoma mtaani unajua.
Elimu mtaani.
Mtaani.
Sawa. Haya, hiyo elimu mtaani. Bangi inaongeza nini?
Inafundisha nini kuhusiana na bangi? Kwa kwanza bangi ukivuta unakuwa very strong. Sawa. Unakuwa very Alafu hakuna boya yote anayekusumbua.
Strong. Sumbua.
Anayekusumbua mtaani.
Uno, hebu kwanza twende kwenye point kwanza kidogo. Unajua kidogo umenigusia. Kwa sababu bwana Uno, mimi nikivuta bangi hakuna mtu ambaye atanigusa.
Akuguse nani? Yaani akuguse nani kwa mfano? Yaani akuguse nani?
Na nataka kama nikiguswa ndugu yangu, sikati tamaa.
Kwanza nikuulize swali. Wewe kwanza unaona mimi mtaani pale naishije? Kuna bwana anisumbua pale.
Najua kwamba wewe mtaani unakuogopa. Na mtu anayekugusa, lakini inategemea. Unajua mzee mwenzangu, tuende mbele turudi nyuma. Hivi mzee mwenzangu, ile movie ya Predator Arnold Schwarzenegger, ushakuiona ile movie?
Yes.
Ushakuiona?
Yes.
Sasa unavyoona wewe Predator na wewe mna tofauti gani?
Mimi naona si ndugu yule.
Mna undugu kumbe?
Ni sawa Kweja, lakini ukumbuke maneno yale ya Kisura pale nje, kwamba ametuambia tusitoke nje. Mimi acha nikae humu ndani.
Sawa. Mimi ngoja nitoke nje. Yaani liwalo na liwe.
Tulichokipata hujaridhika nacho, unataka kurudia tena makosa?
Sikia Waida. Wewe niangalie mimi. Sawa.
Kweja.
Niache.
We Kweja. Ina maana hutaki kunisikiliza?
Niache. Najua ninafanya.
Huyu mwanaume sio ana akili gani? Yaani watu nateseka kila siku anaona, lakini anataka kufanya kitu ambacho hakipo. Mimi sijapenda.
Kweja. Unaenda
Natoka nje.
Nani alokuruhusu utoke nje?
Mimi mwenyewe nimechukua maamuzi ya kutoka nje. Kwani wewe nani? Mbona tusumbua sana humu ndani?
Bwana. Haya sawa. Unajua bwana, kwenye maisha kila mtu kachagua kategori yake. Tuelewa vizuri? Mimi binafsi nimechagua kategori ya kufanya kazi ili nipate maendeleo, nipate pesa, maisha yangu yaendelee. Wewe mwenzangu, kwa sababu umechagua kategori ya kuvuta bangi, basi wewe vuta bangi. Ila maisha haya siku zote utakiwi kuvuta bangi. Bangi ni mbaya kwenye maisha haya. Yes, uje nani wewe? Lucky. Lucky nini mwanangu?
Oh, vipi mdogo, mbona kama hivyo speed speed ya kuja kuwatisha masela mtaani?
Oya kuba baba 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 seke. Ngoma leo nilokutana nayo.
Mimi nilijua mwela bwana.
Lucky. Wewe Lucky. Haya masela ndugu yangu. Tutakuja kuuana vipi? Vipi umeshakwapua vya watu nini mwanangu?
Kuna mali gani?
Oya bwana, hata nikikwapua.
Sasa shida nini mzee
baba babake? Oya mwanangu, wachawi sio vikongwe mwanangu. Oya. Vitoto vidogo vya 2000 vi.
Alafu kuna vitu vingine bwana lake vinafurahisha. Unajua kabla hujamaliza story yako tulikuwa watu mbili mimi na bwana. Mbona bwana huyu? Predator. Uno.
Yaani umeona?
Akasemaje? Kwamba ukivuta bangi unajiamini kwenye maisha yako, ukivuta bangi mtu hataki kugusa. Lakini cha ajabu ndugu yangu ilipotokea kule, alivyonyoosha kazi huku. Ndugu yangu kakimbia nini sasa?
Oa mimi pa kwanza nijua mwela, si unajua mtaani hapa.
Ah, mwewe si mvuta bangi tunajiamini ndugu yangu.
Ah. Sasa wewe nikuulize kwa swali mwanangu. Wewe umeingia ni umeenda kuchokoza CD4 pale. Watakuacha au utarudi na nini?
Ah, sasa ushasema CD4 ndugu yangu.
Sasa hapa tupo mtaani, akija mwela na kuwajao, hata usema uvute bangi hapa kukamata hapa unaonekana unavuta bangi. Kwa hiyo tu tumsikize mwana.
Sasa nilikuwa nitaondoka nje. Hicho kichwa chako nitakipasua. Na nilishakwambia ubaya ulikuwa kwa ubaya, kisu ulikuwa kwa kisu, na damu ilikuwa kwa damu. Nenda ndani.
We nini? We Kweja? Una shida gani? Ha?
Mke wangu, wewe acha tu yani.
Una nini Kweja?
Yaani mambo niliyokutana nayo huko mke wangu. Yaani nakwambia acha tu mke wangu.
Umekutana na nini? Wewe mimi si nikukataza usiende nje wewe Kweja, lakini
Yaani hapa nakwambia nimeshikwa shingoni mimi, shingo linaniuma. Nimepigwa makofi mimi mke wangu. Wewe acha tu. Kisura hafai mke wangu. Yaani nimepigwa.
hicho kilichokukuta Kweja ni halali yako. Kwa sababu mimi nilikukataza usiende nje, ukutaka kunielewa.
Oya, uno. Unajua siku zote kwenye haya maisha, sawa? Mimi hawa ndugu zangu kila siku huwa nawaambia. Sawa? Kila siku huwa naambia na kila siku huwa nawarudia. Hawa vijana hawa waoga. Hawa vijana ni waoga kinyama. Sasa uoga wa hawa unakuja kuwaponza. Cha msingi sekondari ndugu yangu. Wewe unaposema kwamba umekutana na bwana Sidi, iko mbio spidi 120 na mabokoboko yake yani, specialized. Namba mbele na nyuma. Huyu hapa. Haya kakwambia sijui yeye, sijui kaona nini huko yeye kakimbia sijui maneno masuala ya siku ile. Haya mwisho wa siku anasema ukatokea mtoto 2000. Piskari wenyewe mnasemaga piskari. Sasa piskari wewe unaikimbia kimbia vipi? Yaani sijaelewa kwenye piskari hapo.
Ndio hapo watoto wenyewe mimi sijaelewa, unajua watoto wanaleta mazungumzio mtaani hapa.
Eh. Sasa piskari kwa bwana wewe lijali, wewe lijali.
Oa msituletee story kama hizo wanangu, mnajua.
Eh.
Wewe ninapoambia hiyo. Sawa, mtoto manta, mtoto piskali.
Ndio.
Ila wewe ana mambo mazito yule mtoto yule.
Ah, amefungasha mzee baba.
Vipi, anaangushwa sana au vipi?
Ai. Oe, bora akiwa amefungasha, bora hata akiwa amefungasha anadondosha sijui.
Wanamwangusha sana au?
Oe. Mtoto sijui kachawi, mimi ninashindwa hata kukaelewa mwanangu. Mapicha leo niletea pale mapicha picha pale. Eh. Oe, mimi nashangaa tu mtu kapotea yayu.
Mama, mama.
Yo. Oh.
Hey, hey.
Oa udo mtoto jao. Wewe umevuta bangi wapi leo?
Uno ndo unaharibu vijana. Yaani uno ndo unawaharibu hawa vijana. Sababu uno bwana, mimi nachokujua wewe au wewe bangi unaweza kufuta lini bangi? Uno unaharibu vijana.
Oa sikia, oa stories hizo kwanza tubwageni kwanza. Oa wewe kwanza sendo zenyewe ziko wapi? Mbona kuja na socks kama hivyo vipi mtaani?
Kwanza, ngoja kwanza, umesema ulikutana na Sidi Wiz Shalobalo wa mtaa tunamjua vijana wetu wa kila siku. Na bwana Sidi ninavyojua mimi sura anasema huwa anamdai, anamdai kama nilivyokuambia, anamdai bwana Kweja mkwanja 50,000.
Kwaje?
Na kaenda majuzi kati akakuta mtu akibopa sijui kafanya sijui nini. Haya, anyway tuache kazi hizo. Kwa hiyo unaambia ulipokutana naye akatokea nani?
Oe. Katoto ka 2000 kametokea.
Basi.
Yaani huku kote, huku kote kunaniuma ni kote.
Acha kukuume. Acha kukuume Kweja, hiyo ni haki yako. Umeelewa eh? Mimi nilikukataza usitoke nje na isitoshe unajua kabisa Kisura anatufanyia mambo mengi. Anatufanyia mambo makubwa makubwa, matukio mengi. Na alishatukataza tusitoke nje. Wewe kilichokutoa nje ni nini?
Yaani nimekoma.
Yaani halali yako upate chochote kile. Hata kukuua angekuua. Kwa sababu mimi nilikwambia kutaka kunisikiliza.
Ila sasa mke wangu tunafanyaje? Eh? Tunafanyaje hili swala? Mimi nimechoka.
Unadhani tutafanya nini? Mimi hapa unavyoniona sina la kufanya. Kwa sababu mbinu zote tumetumia na tumeshindwa. Mimi siwezi kufanya kitu chochote kile.
Mimi hata sasa sielewi yani mke wangu tunafanyaje yani. Hiyo mimi nimechoka mwenzako kukaa ndani. Eh? Mimi nimechoka mke wangu.
Unajua bwana, siku zote mimi nasemaga siku zote mtu mkweli anapozungumza Ukimwambia azungumze kitu kama ni cha ukweli, anarudia mle mle. Ila kama ni muongo huwa habailishi. Unaona maneno yanabadilika.
Kwa hiyo nataka kusemaje, ya ukweli au ya uongo?
Ah, mimi ya kweli wapi bwana muongo huyu?
Oh, mtoto jao huyu kavuta bangi ya wapi sijui leo mtoto huyu.
Mwana muongo.
Au umekula michungwa mwanangu?
Ah! Wewe unoe? Sikiza wewe. Sasa nizo bali mwanangu. Mimi nashukuru nimekuona kwa sababu bwana mimi kaka na huyu bwana huyu. Hamna anachonishauri kwenye maisha haya. Yeye ni bangi, bangi na yeye. Kama unavyomuona hivi.
Ameshaanza mtoto naye.
Mwanangu vipi tuzetu maskani? Alafu sio maisha haya.
Oa sema nini wanangu?
Eh.
Oa. Hapo nyewe bado poa tu au sio? Hizo.
Basi nina noma mwanangu.
Oa.
Ila oya nilichowapangilia oya.
Oa kwa mtoto vipi? Kitu uchukui au jao?
Utapotea. Utapotea.
Oa wewe chukua.
Asipotea. Ah ah. Ah ah.
Oya nitakucheki.
Oa wewe usimfuatishe huyo
Uno. Ah ah.
Oya nitakucheki.
wewe.
Uno.
Namba zangu zile zile.
Poa poa.
Eh.
Usiharibu watoto wa watu uno. Wewe vuta cha kwako.
Hapo blaza jao nakutamani ukiwa kwenye 18.
Ah, kuna nini?
Sasa.
Kuna nini? Oh, sasa mimi wewe. Tisha mimi mabaki zako hizo.
Oa wewe sema nini wewe?
Ni mwanangu.
Oya.
Yaani usinione.
Au sio?
Mpaka nimefika hapa mwanangu. Pale kwa Keja nimeshakutana na visanga vingi mjomba. Alafu na yote mpaka naendelea na stili mpaka leo naendelea kuwa ngangari. Kwa sababu mimi mwanaume.
Au sio mwanangu?
Kwa sababu mimi mwanaume yani. Ndio mpaka leo naendelea kuwa ngangari.
Sahihi.
Ah, wewe pale umekutana na vibwanga lakini vibwanga vyako wewe vidogo mwanangu, sijui unaingia ndani una mto nini? Vitu ambavyo vya kawaida hivyo mzee.
Oya mwanangu, japo vya kawaida oe.
Da.
Usiseme maneno kama hayo mwanangu oe.
Oa wewe mzazi. Oa mimi nakutana naye kabisa kale katoto ka 2000 kale kadogo dogo. Hivi ushakutana naye kwanza wewe?
Oya wewe mwanangu, oya. Akatoto kanazingua kale mwanangu.
Yeah.
Oya so poa.
Mimi mpaka nafika tu haina mkonja kweja shangaa tokea ule mtoto ujue. Ya, acha tu mzee.
Ae. Ah.
Unajua nini? Solution ni kuu. Kweja mwanetu uko wapi?
Oye, mimi mwenyewe hapa naumiza kichwa wewe kinoma mwanangu. Au sio? Naumiza kichwa balaa. Ila sema nini? Wewe mwenyewe unaona mazingzongo yale mwanangu kwenye nyumba ile, alafu na yule mtoto yule mwanangu. Wewe mwenyewe unaona mazingzongo yale.
Naona mzee. Na nyumba imekuwa kama vigagula sasa hizi yani pale Kweja haonekani, Kweja yuko wapi mwanangu Kweja?
Eh. Yaani kuna dakika za mwisho unasema hapa namsaidiaje mwanangu Kweja? Ila ukiforce tu. Ah, chuma hicho kimetua. Ti.
Ndio hivyo mwanangu. Yaani hapo solution kuu kuwepo. Tujue tunafanyaje kuhusu Kweja. Kweja hayupo sasa hizi haonekani da.
Oye, mwenyewe wewe nimefikiria kwa makini mwanangu.
Mimi nikaja sijui kumbe mshamba huyu.
Au sio? Hii kuipiga taxi bega kuingia nao chimbo tu hii.
Mali mnaona nini nyashi nini vichocho saa sita wa yeye. Wa mali hapa mwanangu. Ah. Wa yeye mimi usimuogope ujue saizi huyu anataka tupanda kichwani ujue.
Au sio?
Hapo sio unaongea watu kazi ya hivyo. Sijui ni mteja banzi huyu.
Oya mpe huyo. Eh bwana yule yule kidoti.
Sababu bangi siku zote kwenye maisha haya haitakiwi. Nini wewe? Nani? Ah. Wewe laki vipi?
Oa wewe vipi mdogo, mbona maelekezo kibao kama hivyo vipi?
Oya mwanangu.
Ile imeenda vibaya mbona?